Hali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Haji Sunday Manara na ZAI aliyekuwa mke wa Dulla Makabila. Sasa video hii ndio imewachanganya watu wengi. Ukiachana na video ile ambayo iko inamuonyesha ZAI akicheza na Haji Sunday Manara, video ambayo Mange Kimambi amekuja akaeleza mambo mengi na mashabiki wakaandika maoni yao. Lakini video hii hapa inamuonyesha Haji Sunday Manara akiongea na ZAI kuhusu jambo fulani fulani hivi. Nadhani mtakuwa mmeelewa, watu wazima watakuwa wameelewa hapa walikuwa wanafanya nini. Ni video ambayo imekuwa ikizungumziwa sana, maoni ya mashabiki ni mengi sana baada ya video hii kuvuja. Video yenyewe ambayo inamuonyesha Haji Sunday Manara akiwa na ZAI ni video hii hapa. Hebu tumsikilize Haji Sunday Manara, tumtazame Haji Sunday Manara amefanya nini na ZAI mpaka ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii siku hii ya leo. Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuja akazungumza issue kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa ZAI na Haji Sunday Manara. Huyu hapa akaja akasema kwamba Manara kitachomuua wala sio pombe. Manara kitakachomuua wala sio pombe. Nadhani mtakuwa mmefahamu nini kitakachomuua Haji Sunday Manara. Mimi sijui ni nini ila haelewi jamani. Sio pombe, haki ya Mungu hakitamuua, pombe haitamuua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kitakachomuua ni ukimwi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba afu ZAI hata sio mgumu, kwanza hajafunzwa uchoyo, acheni Haji apewe, acheni wajane waliwazane. Unaambiwa ZAI sio mgumu, kwanza hajafunzwa uchoyo, acheni Haji apewe, acheni wajane waliwazane. Akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa waache wajane waliwazane jamani. Maana Haji Sunday Manara kaachana na mke wake, huyu naye kaachana na mme wake ambaye ni Dulla Makabila. Kwa hiyo wamekutana wajane, wacheni waliwazane jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli mwanamke mjinga anavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Akaweka emoji za kucheka. Dada alikuwa hataki kufungiwa ndani. Mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Huu ni wimbo wa Linex, sijui ni wimbo gani, sijui ni Moyo wa Subira.
Unaambiwa mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. ZAI alikuwa hataki kufungiwa ndani, alikuwa anataka vitu kama hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba baba anapenda chini huyu jamani, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Hapana, yani kawaongozea wanaume wote. Haji Sunday Manara unaambiwa ni mwanaume ambaye anapenda chini sana, unaambiwa amewaongozea wanaume wote. Lakini huyu akaja akasema kwamba chini kutamu jamani, acheni tu Haji enjoy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu baba kesho tu utasikia kaoa kwa siri siri, na siku mbili wameachana, maana wamekutana nyonya mavi, nyonya mavi gari la kubeba taka. Na wamekutana nyonya mavi na gari la kubeba taka. Kazi kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema du, ZAI kamwambia mpaka asubuhi milioni 2. Oh, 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 oh. Ewe Jofu wewe, Jofu wewe, Jofu wewe. Naambiwa ZAI hapa amemwambia mpaka asubuhi nipatie milioni 2. Huyu akaja akamtagi Jofu akaweka emoji za kucheka tu kama nilivyofanya mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bibi ndoa na babu ndoa. Haya twende kazi. Bibi ndoa na babu ndoa. Haya twende kazi. Jumatatu naiona hiyo. Lakini nani kasikia utanisindikiza nyumbani? Akaweka emoji za kucheka. Lakini mdangaji wamekutana, wadangaji wamekutana. Lakini hivi hawawezi kukaa kiti kimoja wakaelewana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo ZAI anavyomvutavuta huyo Manara, sipati picha. Lakini ila komenti ya ovyo unayoitafuta utaiandika mwenyewe. Hiyo komenti ya ovyo unayoitafuta tutaiandika sisi wasoma komenti. Mjini mchawi pesa, kelele acha achia mbwa. Unaambiwa mjini, mjini, mjini kelele pesa. Mjini, kelele mjini, anasema kwamba mjini pesa, kelele achia mbwa. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.